Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. ABBY CHAMS ambaye amefanya vizuri katika wimbo wa Mitu ameweza kuweka rekodi nyingine kubwa kupitia akaunti yake ya Spotify. Spotify ni digital platform ambayo inatoa nafasi kwa wasanii kuweza kuweka ngoma zao. Sasa kilichotokea ni kwamba Spotify nyimbo ya Mitu tangu iwe katika Spotify imeweza kufikisha streams milioni 1. Unajua watu wengi huwa wanataka kufahamu Spotify ni kitu gani. Kwa wale ambao hawafahamu, Spotify ni digital platform ambayo una streams nyimbo, wala sio, ni tofauti sana na YouTube ambapo tunaona kwenye upande wa Spotify ndio mtandao ambao au unasema digital platform ambayo inamsaidia msanii kuweza kuingiza pesa baada ya nyimbo yake kuwa imekuwa ime streams. Sasa Spotify inaonekana ndo platform ambayo inaongoza kwa kulipa wasanii. Inaonekana kabisa kwamba ndo platform ambayo inaongoza kwa malipo. Kwa hiyo kwa kupitia streams milioni 1 basi inaweza kumsaidia msanii kuweza kupata kiasi kikubwa sana. Kumbuka kuna digital platform tofauti, kuna YouTube, kuna Boomplay, kuna Audiomack, kuna iTunes. Hizo zote ni platform ambazo msanii anaweka nyimbo yake unasikiliza kama audio, lakini ukule wanasema wana streams. Sawa. Kwa hiyo kwenye kustream pale huku huwezi kucheat kama YouTube. Kwa nini nasema kucheat? Kwa sababu imetokea mtu anakuwa analipia nyimbo yake inaenda viral na shangaa ndani ya siku moja na viewers milioni 1, lakini kupitia hizi digital platform kama Spotify naweza kumpongeza sana ABBY CHAMS kwa sababu ameweza kudominate, lakini pia kuweka rekodi kubwa kama msanii wa kike kuweza kufanya vizuri na nyimbo yake kufikisha streams milioni 1 ndani ya mwezi mmoja, na akiwa ndo msanii pekee aliyefanya vizuri katika mtandao huo. Kwa hiyo kuna wasanii wengine wakali wanafanya vizuri kwa mfano Zuchu, Nandy, lakini kwa upande wa ABBY CHAMS ameweza kushare habari hii kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba ameweza kufikisha streams milioni 1 na inaonekana ni rekodi ambayo ameweza kuiweka kupitia mtandao huo. Na kumbuka hata wenzetu kule nchini Marekani wamekuwa wakistreams ngoma zao, wamekuwa wakiweka ngoma zao na zimekuwa streams na streamed na mashabiki, na inaonekana kabisa kupitia hizo streams tunaona msanii kama Drake, na tutolea mfano Drake ndiye msanii ambaye kiukweli anaonekana kwa kinara katika mtandao wa Spotify. Kwa kibongo bongo huku tunaona ABBY CHAMS amekuwa wa moto na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzwa kwamba ni wasanii ambao ni wazuri na ni wakali na ni tishio kwa wasanii ambao ni malegend. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.